Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuutunza na kuendeleza mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuendeleza na kuikuza historia ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mwandishi wetu Kuruthum Ali kutoka Zanzibar ametuandalia taarifa ifuatayo.
Moja tangu ujenzi wa mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 kuanza, hii leo ujenzi huo umeweza kukamilika. Uzinduzi ambao umefanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika eneo hili la Michenzani mjini Unguja.
Mwenye gari nambari 103.
Akizindua mnara huo ulioweza kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 8 za Kitanzania, Dr. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea na mkakati wake wa kukaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili waweze kusaidia kuharakisha maendeleo ya Zanzibar. Amesema uwekezaji huo wa mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ni ishara tosha ya kuleta maendeleo ndani ya kisiwa cha Zanzibar, hasa katika kukuza uchumi wake.
Sasa nchi inayoendelea haikai hivyo. Nchi inaendelea inatafuta maeneo mengi ya watu kupumzika na kustarehe nafsi zao. Wapumzike wenyewe wazalendo, wapumzike wageni, muoneshe historia yenu, mjilabu, mjitape jinsi mnapumzika katika nchi yenu. Kwa madhumuni ya mnara huu ni kutenga eneo hili liwe eneo la kujiburudisha, kupumzika na vuguvugu la maendeleo ya Zanzibar.
Abdul Wakil Haji Hafidh ni mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar.
Mahesabu yetu ya mwanzo, matumaini yetu fedha zetu zitarudi baada kama miaka 12. Hatuna shaka eneo hili litatoa ajira kwa wananchi zaidi ya 100, zikiwemo ajira za walinzi, usafi pamoja na wasimamizi wa mnara huu.
Lakini nini mawazo ya wananchi juu ya ujenzi wa mnara huu?
Mimi nafikiria kwamba hata historia ya Zanzibar kule nakotoka na wapi wanakwenda, wakifika hapa atajua wapi wazee wetu walifanya nini na kilifanyika nini na hata ikapatikana nchi hii na kufikia hatua hii tuliyokuwa nayo sasa hivi.
Kitu fulani hivi pia je, yaani wakishatoka hapa na huko pia napoenda hamasishe wao ili kupata kuja kwa wingi watalii kuja kutizama na si ili kuondoka na janga la maskini katika nchi yetu.
Unaweza ukaleta maendeleo ya Wazanzibari, hususan ukiangalia kwenye masuala kama aliweza kutamka Rais mambo mbalimbali kuhusiana na ajira.
Mnara huu ulianza kujengwa katika eneo la Michenzani mnamo mwaka 2013 na una urefu usiopungua mita 33.5 chini ya usimamizi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Wali wa TBC.